E bwana, tunafahamu ya kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba sofa wako kwa ajili ya kuandaa kikosi kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Bila shaka tunafahamu ya kwamba kwa hivi sasa wako kwenye pre-season wakiwa wanaendelea na harakati mbalimbali za kuhakikisha wanajiandaa vyema, lakini pia tumeweza kuona kwamba matukio mahususi mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendelea huko, hasa hususan katika matukio yale za mechi kadhaa ambazo walizoweza kuzicheza klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini moja kati ya mambo makubwa yanaendelea kwa hivi sasa ni Simba Sports Club kuhakikisha wanawatambulisha wachezaji wao wapya ambao wameweza kuwasajili hivi karibuni. Hapana shaka tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club ikiwa inaendelea kufanya maboresho kadha wa kadha katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo jana tuliweza kuona klabu ya soka ya Simba iliweza kutoa taarifa na kumtambulisha moja kati ya kiungo makini kweli kweli, na hapa tunamzungumzia Neo Maema, moja kati ya nyota ambaye so far Simba Sports Club wamemtambulisha tayari ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sambamba na hilo, tumeweza kuona yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ujio wa Selemani Mwalimu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akitokea kunako klabu ya soka ya Wydad Casablanca, moja kati ya nyota mwenye uraia wa Kitanzania, ambapo tunafahamu ya kwamba klabu ya soka ya Simba tayari imekwisha malizana na klabu ya soka ya Wydad Casablanca ili kuhakikisha wanampata Selemani Mwalimu akiwa kama mchezaji ambaye anakuja kujiunga kwa mkopo kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu ya kwamba Selemani Mwalimu ni moja kati ya wachezaji wa zao la hapa nyumbani Tanzania, ambapo Simba Sports Club walisaka saini ya nyota huyo kabla ya kwenda kujiunga na klabu hiyo, lakini pia jitihada mbalimbali za awali kipindi anacheza kunako klabu soka ya Fountain Gate, tuliweza kuona kwamba iliweza kufeli na mchezaji huyo kusajiliwa na klabu ya Wydad Casablanca, lakini Wydad Casablanca walikaa na mchezaji huyo kwa takribani miezi kadhaa, lakini tumeweza kuona kwamba kwa ripoti za kocha ameamua kuweza kumtoa mchezaji huyo na management ya Wydad Casablanca imembrace moja kwa moja nyota huyo kwenda kujiunga kwa mkopo kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni mara baada ya mchezaji huyo kuweka kipaumbele klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na bila shaka tunafahamu ya kwamba Selemani Mwalimu ni moja kati ya wachezaji hatari kwelikweli kutoka hapa nyumbani Tanzania, ambapo tutaweza kuona kwamba atajiunga na wababe hawa wa wekundu wa Msimbazi Simba akitokea kunako klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Tunaweza tukasema hii pengine ikawa ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wao wanafurahishwa na kuona timu yao inasajili wachezaji ambao watakuja kuwa na chachu kubwa ya mafanikio. Hivyo ni moja kati ya taarifa njema kwelikweli ambayo sofa ikiwa inaendelea kupamba kasi. Moja kati ya taarifa iliweza kutoka kwenye vyanzo vya ndani vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo nyota huyo hivi karibuni ataweza kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba iliyopo kule Misri, moja kati ya kambi ambayo inasifika kwa sasa hivi tangu Simba Sports Club waingie huko katika mji wa Ismailia. Hivyo tumeweza kuona kwamba mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Sehemu yako ya comment ndiyo sehemu yako sahihi, basi nasi.